Mashinani zinaendelea kote nchini ama ziliendelea hapo jana, iwapo zipo taarifa za kuwepo na vurugu katika baadhi ya kaunti. Frida Mwaka na uketo wa taarifa hiyo.
Watu wawili wanauguza majeraha kufuatia vurugu za uchaguzi wa chama cha ODM katika kaunti ya Siaya. Wawili hao wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Yala, kaunti hiyo ya Siaya, baada ya kushambuliwa kwa kile kinadaiwa kuwa mvutano wakati wa uchaguzi wa chama cha ODM katika eneo bunge la Gem. Majeruhi hao wanasemekana kutoka kaunti jirani ya Kisumu na wanaaminika kutumiwa na mwanasiasa mmoja kutoka eneo bunge hilo ambaye anadaiwa kuwa aliwachochea kuzua vurugu, na wenyeji waliojawa na ghadhabu hawakuwasaza na wakawapiga na kuwavamia haswa baada ya silaha butu kupatikana kwenye gari lao.
Wakaanza kufurugana na hawa vijana wa Mhanda ya kwamba hao wametumwa wakuja wafanye kazi hapa. Wakaulizwa ni kazi gani mmekuja kufanya hapa? Wakaanza kubishana na hao vijana, sisi tumetumwa tukuje tufanye kazi, na wako ni kama bong sas.
Jamaa za wawili hao wamejitokeza na kumwomba mwanasiasa anayewatumia kujitokeza ili awasaidie kulipa ada za matibabu, wakisema wanapaswa kupelekwa kwa hospitali ya rufaa kwa matibabu zaidi.
Kama ulichukua mtoto ya mtu kutoka kwa nyumba asubuhi aje akusaidie na ameumia, kwa nini huwezi fuatiza huko na usaidie yeye? Kwa nini? Kwa matibabu. Saa hii mbona nimebwagwa hapo hospitali, mtoto wangu amebwagwa hapo hospitali, hakuna mtu ananisaidia.
Mtoto wangu ameumizwa vibaya, tena ameumizwa vibaya. Ukiona mtoto wangu huwezi kujua ni Ken, eh? Na mjumbe yule alifanya hiyo kitu akuwe stopped, awache kutumia watoto wa wengine, atumie watoto wa game, eh? Kwa nini achukue haya from Kisumu alafu wanakufa vile wanataka kukufa hivi saizi?
Aidha, wakazi na wapiga kura wamelaani kitendo hiki, wakiwaomba vijana kuacha kutumiwa vibaya na wanasiasa. Tukielekea kaunti ya Kajiado ni kwamba utata mkubwa umeibuka kuhusu uchaguzi wa mashinani wa chama cha ODM katika kaunti hiyo ya Kajiado. Hii ni baada ya vikundi viwili kugombea uongozi wa chama. Viongozi wa ODM wanasema wao ndio wanaongoza chama kwa halali, huku wakikosoa hatua za kundi linaloongozwa na aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ambaye aliongoza mchakato wa uchaguzi wa chama katika kituo cha kupigia kura. Viongozi hao wamesisitiza kuwa hawatakubali chama kunyakuliwa na watu wachache wenye maslahi binafsi. Judith Pareno aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi ameelezea kuwa uchaguzi wa makubaliano uliofanywa nyumbani kwa mmoja wa viongozi wa ODM ni njama ya kuharibu demokrasia na kinyume na maelekezo ya chama. Mgogoro huu unatarajiwa kuzalisha orodha mbili tofauti za viongozi wa ODM, hali ambayo inaweza kuathiri siasa za chama katika kaunti ya Kajiado.
All our elected members of parliament, our elected MCAs and the nominated ones have resolved that we will protect our party from manipulation and from misleading personalities so that Kajiado County continue to remain a strong ODM zone.
Na huko Migori, licha ya vurumai za mkesha wa uchaguzi huo Jumanne, hapo jana wanachama walijitokeza na kupiga kura kuwachagua viongozi wao wa mashinani bila tashwishi. Hata hivyo, awali kulikuwa na tetesi za kuhairishwa kwa uchaguzi huo kwa hofu ya makabiliano kati ya pande mbili kinzani zinazodai kumiliki afisi halali za ODM Migori. Frida Mwaka N.